Kama njia moja ya kuimarisha sekta ya kilimo na kuhakikisha nchi ya Kenya haijaachwa nyuma upande wa miradi ya unyunyizaji, baadhi ya maafisa wakuu katika Wizara ya Maji na Unyunyizaji wakiongozwa na Katibu Mkuu katika wizara hiyo Ephantus Kimotho walizuru skimu ya unyunyizaji maji ya Bunyala eneo la Budalangi katika kaunti ya Busia kukagua mradi unaopania kusaidia nchi ya Kenya kupunguza uagizaji wa mchele kwa asilimia 20.
We want to encourage our farmers. Let's all know this, we are working together between the national government, the county government, and the farmers. So the farmers should use the best practice so that we can get the best from this scheme.
Kulingana na Katibu Mkuu Ephantus Kimotho, mradi huo unatarajiwa kuzalisha tani 140,000 za mchele ili kusaidia kukabiliana na upungufu wa nchi ya Kenya ambao sasa umefika tani 700,000.
The aim of this project is to make sure we at least address 20% of that deficit, that is 140,000 metric tons by the time the whole project is done. Currently, the project, as the CS has just said, will by end of the month we'll be able to put 3,000 acres into production, and in the next 1.5 years, we'll be able to put another 7,000 into production, bringing total production to 10,000, which will give us at least per year 50,000 metric tons.
Aliongeza kuwa kupitia mpango huo, serikali inapanga kuweka ekari 25,000 chini ya uzalishaji wa mpunga katika skimu ya unyunyizaji ya Bura, kaunti ya Tana River.
Then also we have targeted the coastal region, mainly the Bura irrigation scheme, where we intend to put another additional 25,000 acres into production. Also, we're also looking at areas like Ahero and many more other schemes.
Naye gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma aliipongeza serikali ya kitaifa kwa kujitolea kufanikisha mradi huo, akiahidi kuwa serikali ya kaunti itashirikiana nao ili kuimarisha uzalishaji wa mpunga katika eneo hilo.
And in collaboration, of course, with the national government, the way we are talking here, we do not only want to make Busia one of the biggest rice producing areas, but we also want to be food reliant.
Mbunge wa eneo bunge la Budalangi Raphael Wanjala alisema kuwa skimu ya Bunyala ina uwezo wa kuzalisha zaidi iwapo miundo msingi ifaayo itawekwa.
As a government, we have also asked you, Waziri, as our priority that we have a problem with the menace of birds. Our people, they sometimes lose crops because of birds. If they could, this scheme is big, if they could just station one chopper here or a plane, small plane, to be spraying specific days, that will also help our people to earn more.
Caro Christopher, Undugu TV.